Na Jamila Mohamed.
Ni usiku wa Jumatano, hujambo popote ulipo na karibu kwa taarifa zetu za Nipashe. Tuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza tuanze na yaliyomo.
Certain jurisdictions like in East Africa, Uganda, Rwanda, Tanzania, they don't tax, they don't have VAT on petroleum products.
Ongezeko la kihistoria la bei ya mafuta. Bei mpya yafikisha lita moja ya petroli kwa shilingi 206. EPRA ikilaumu vita vya Ghuba.
Tumefika hapa, mambo yamekuwa magumu, nauli imepanda sana na sasa biashara itakuwa ngumu juu tutapandisha bidhaa.
Wasafiri walazimika kugharamika zaidi, huku wahudumu wa sekta ya uchukuzi wakipandisha nauli kwa asilimia 25.
Mambo ya mafuta imepanda kila sehemu, lakini hapa Kenya tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation.
Nimefanya niwezavyo. Rais Ruto asema serikali imetumia shilingi bilioni 6.5 kuwakinga Wakenya dhidi ya bei ghali ya mafuta.
Mr. William Ruto, you must immediately direct the Speaker of the National Assembly, your sycophant, to convene a special sitting of Parliament within 7 days.
Viongozi wa upinzani wamtaka Rais Ruto kupunguza ushuru wa mafuta ili kurudisha bei chini, wakitishia kufanya maandamano ya kitaifa. Ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Karibu. Bei ya mafuta imepanda nchini huku lita moja ya mafuta ya dizeli ikiongezeka kwa zaidi ya shilingi 40 na petroli kwa zaidi ya shilingi 28. Mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta EPRA ilidai kuwa ongezeko hilo limesababishwa na mapigano yanayoendelea Mashariki ya Kati. Na huku serikali ikisema inaweka mikakati ya kumpunguzia mwananchi mizigo, hatua hii mpya sasa imesababisha bei ya lita moja ya petroli kufikia shilingi 206. Hebu sasa tuangalie jinsi bei hiyo ilivyoafikiwa.
Mahali pa kuanzia katika kubaini bei ya mafuta ni gharama ya kuwasili bandarini. Hii ni gharama ya kununua na kusafirisha bidhaa za petroli kutoka masoko ya kimataifa hadi bandari ya Mombasa. Ila katika hali inayoshuhudiwa sasa, gharama hiyo imepanda kwa kiwango kikubwa, petroli ikiwasili kwa shilingi 107 kwa lita, dizeli 133 na mafuta ya taa yakiwa juu zaidi kwa shilingi 170 kwa lita. Hii inahusishwa na kupungua kwa upatikanaji wa mafuta duniani, hali inayosababishwa na mzozo wa Mashariki ya Kati. Kutoka hapo gharama nyingine huongezwa. Usambazaji kupitia mabomba pamoja na gharama ya uhifadhi ni takriban shilingi 4 hadi 5 kwa kila lita. Kisha kuna faida ya waagizaji na wauzaji wa mafuta ambayo mara hii imekadiriwa kuwa shilingi 17 kwa kila lita. Sehemu kubwa zaidi kisha hutokana na ushuru mbalimbali. Serikali imeweka jumla ya ushuru 9 tofauti: ushuru wa bidhaa, ongezeko la thamani, ushuru wa ustawi wa petroli, ushuru wa udhibiti wa petroli, ushuru wa ustawi wa reli, ada ya uingizaji, ushuru wa barabara, ushuru wa kuzuia uchafuzi na ushuru wa usafirishaji wa meli. Kwa jumla, ushuru umeongeza shilingi 82 kwa petroli, takriban shilingi 75 kwa dizeli na shilingi 68 kwa mafuta ya taa, na kufanya ushuru kuwa miongoni mwa sababu kuu zinazosukuma bei ya mwisho ya mafuta kwenye vituo vya kuuza bidhaa hiyo.
Certain jurisdictions like in East Africa, Uganda, Rwanda, Tanzania, they don't tax, they don't have VAT on petroleum products for that reason. What they have done is to have a slightly higher excise duty rate on them.
Serikali ilijaribu kupunguza mzigo huu kwa wananchi kupitia njia mbili. Kwanza, ilipunguza ushuru wa VAT kutoka asilimia 16 hadi asilimia 13.
Tax Procedures Act empowers the minister to reduce the VAT rate by 25%, either to reduce or to increase by 25%. When you look at the 3%, it's still within the limit.
Pili, serikali iliingia kwenye hazina ya ushuru wa ustawi wa petroli na kutumia Shilingi bilioni 6.2 ili kudhibiti bei. Hatua hiyo ikipunguza shilingi 4 kwa kila lita ya petroli, shilingi 23 kwa dizeli na shilingi 107 kwa mafuta ya taa. Hii ina maana kwamba bila hatua hiyo, bei ya dizeli ingeongezeka kwa shilingi 64 badala ya 40. Lakini licha ya hatua hizi, ongezeko la gharama za uagizaji limesababisha kupanda kwa bei ya mafuta. Hapa Nairobi, petroli na dizeli sasa zinauzwa kwa shilingi 206 kwa lita, huku mafuta ya taa yakisalia kuwa shilingi 152 kwa kila lita.
When you look at fuel, it touches all sectors. So the impact it will have is supposed to spiral over to different sectors. So to you as a consumer, you're being hit from all angles.
Na sasa swali ni je, nini kitafuata iwapo vita vitaendelea? Kwa kuwa sehemu kubwa ya hazina ya kudhibiti bei imetumika, macho sasa yanaelekezwa kwa yale Wakenya watakumbana nayo akiba hiyo itakapokwisha, na iwapo serikali itaweza kumudu kupunguza ushuru zaidi, wakati ambapo mamlaka ya KRA inaendelea kushindwa kuafikia malengo yake ya ukusanyaji wa ushuru.
Kupanda maradufu kwa bei ya mafuta nchini kumewatosa wamiliki wa magari ya uchukuzi na abiria kote nchini kwenye mafadhaiko zaidi. Punde tu baada ya bei mpya kuanza kutekelezwa saa 6 usiku, wadau katika sekta ya usafiri walijibu kwa kupandisha nauli za usafiri, huku gharama zaidi zikitarajiwa kadri wahudumu wanavyoendelea kutathmini ongezeko la gharama za utoaji huduma. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, katika vituo vikuu vya basi abiria walipigwa na butwaa kutokana na ongezeko la nauli lililoanza kutekelezwa mara moja.
Kituo cha mabasi ya safari za mashinani cha Nairobi maarufu Country Bus, kitovu cha sekta ya usafiri wa umma nchini, na ni hapa ambapo athari za moja kwa moja za ongezeko la bei ya mafuta tayari zinaanza kuleta joto. Ingawa athari kamili bado haijadhihirika, wahudumu wengi wa magari ya usafiri wa umma wanatarajiwa kupandisha nauli katika siku zijazo.
Tumefika hapa, mambo yamekuwa magumu, nauli imepanda sana. Nilikuwa sijajipanga, hata nimefuliza imekataa, nimejaribu kuweka imekataa kabisa, lakini nashukuru Mungu nimeombaomba mpaka ikajaa nauli.
Na mimi hatujapendeza sana, tumependeza tu na 300 peke yake. Bei yetu ya kawaida ni 1000 lakini sasa hii ni 1300.
Wasafiri wanaowasili kutoka maeneo mbalimbali ya jiji wamelalamikia ongezeko wa nauli za matatu Nairobi, huku wakikumbana na gharama kubwa zaidi za safari za kuelekea mashinani.
Nimetoka Tasia kukuja huku, tumekuja na 80 na kitambo tunalipanga 50. Kuna difference ya around 30. Kwenda nyumbani sasa tunalipanga 500 na unaona imekuwa 700. Hiyo ni 200 already imeongezeka na hatukuwa tumetarajia hivyo.
Huko Nakuru, baadhi ya wahudumu wa matatu wanasema ongezeko hilo kubwa la bei ya mafuta liliwashtua na sasa wanapitia upya gharama za kutoa huduma kabla ya kuamua viwango vipya vya nauli.
40 bob kwa kila gari unakuta imeongezeka like 1600. Hiyo ni 1600 juu. Kwa hivyo lazima tujue vile tuta recover, lakini leo kwa leo hatujaongeza bei sababu tuna ile stock ya jana ambayo tulikuwa tumeweka mafuta magari zetu kabla mafuta yaongezwe.
Wakati huo huo, huko Bomet wasafiri wanaoelekea Nairobi sasa watalazimika kulipa hadi shilingi 1500, ongezeko la shilingi 500 kutoka bei ya awali ya shilingi 1000.
Because ameongeza 40 bob mafuta, bei ya kusafiri kutoka hapa mpaka Nairobi lazima tutaweka mpaka 1500 ndio ikuje hesabu ya matatu because hii ni biashara.
Waendesha bodaboda pia wameanza kuongeza nauli zao wakihamisha mzigo huo kwa abiria, ingawa baadhi yao wanasema ongezeko hilo litatekelezwa hatua kwa hatua.
Tunahakikishia watu ya kwamba town service ni 50 bob. Sasa ile distance yenye tulikuwa tunaenda na 100, saa hii tumeongeza bei ikue 50 juu.
Sisi hatusimamiwi kuwekea customer bei. Ni wewe ufikirie huyu customer unayopandishia gharama ni ule ambao unamtegemea leo na kesho.
Chama cha wahudumu wa malori nchini pia kimewaagiza wanachama wake kuongeza gharama za usafirishaji kwa asilimia 30. Athari za ongezeko hilo la bei ya mafuta zinatarajiwa kuchochea kupanda kwa gharama za bidhaa na huduma muhimu. Kadri bei zinavyoongezeka, Wakenya wanajiandaa kukaza mikanda, huku wengi wakilazimika kubana matumizi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Ongezeko la kihistoria la bei ya mafuta limezua wasiwasi na taharuki katika sekta ya kibinafsi na ile ya uzalishaji bidhaa. Kupanda maradufu kwa bei ya dizeli ambayo ndiyo tegemeo la kawi ya uzalishaji bidhaa viwandani kumezidisha kwa kiasi kikubwa gharama ya biashara, hali ambayo sasa imewaweka wafanyabiashara katika njia panda, huku baadhi wakitathmini kupunguza idadi ya wafanyikazi. Brenda Wanga anatuarifu zaidi.
Ongezeko la hivi punde la bei ya mafuta limefikia kiwango ambacho hakijawahi kuonekana tena. Ni hali ambayo imeishtua sekta ya kibinafsi ambayo imeelezea mshangao wake kuhusiana na nyongeza hiyo. Ongezeko hilo likiathiri zaidi sekta ya uzalishaji wa viwanda. Kupitia kwa taarifa yake, chama cha wazalishaji bidhaa nchini kinasema ongezeko hilo haliathiri tu gharama ya usafiri, kwani mafuta ndiyo tegemeo la kimsingi kwa uzalishaji, na kuwa kupanda kwa bei ya mafuta kutaongeza marudufu gharama ya uzalishaji na kuwapa mzigo mkubwa wanunuzi wanaotazamiwa kuongezewa gharama ya uzalishaji kwa wazalishaji na kusababisha maumivu zaidi kwa watumiaji wa bidhaa. KAM pia inaashiria athari ya ongezeko hilo kwenye gharama ya umeme, KEPSA ikisisitiza kauli hilo.
I think it's all sectors, and especially because diesel has always not gotten that kind of a hike. And diesel is used in everything. It's not just on the motor vehicles, of course, affecting a lot of the public matatus and all that, but also in the factories. All factories use diesel. We see our KPLC uses diesel, so power could go up.
Huku watengenezaji wa bidhaa wakionya kuwa huenda wakalazimika kuanza kuwafuta kazi baadhi ya wafanyikazi ili kudhibiti gharama zao, mwananchi wa kawaida hana budi kubeba mzigo mkubwa.
Right now looking at subsidies on different areas because this is not a Kenyan problem, it's a global problem. We've seen countries like Ethiopia where we saw civil servants being asked to stay, to work from home. So it has had an effect.
Huku mgogoro wa kimataifa na hasa vita vya Ghuba vikiendelea kuathiri soko la mafuta, viongozi wa sekta ya kibinafsi wanaitaka serikali kuchukua hatua za dharura, KAM ikipendekeza kuondolewa kwa ushuru mwingi wa mafuta ili kuzuia uchumi kukwama. Kulingana na KAM, ushuru unaotozwa kwa mafuta unachangia asilimia 46 ya gharama yake.
With what's happening in Iran, I think this is when we should be ramping up our ports so that we can be where the fuel really, really goes through, especially when you look at Asian market and all that.
Sekta ya kibinafsi inashinikiza mageuzi katika uzalishaji ili kuweza kumudu gharama. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Huku haya yakijiri, Rais William Ruto anasema amefanya kila awezalo kujaribu kuwaokoa Wakenya kutokana na makali ya bei ya juu ya mafuta nchini. Akizungumza huko Kisii, rais ameongeza kuwa serikali imetumia shilingi bilioni 6.5 katika juhudi hizi, huku akitangaza rasmi kupunguzwa kwa ushuru wa mafuta nchini kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8 kwa miezi mitatu ijayo. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Mafuta yameshika moto, ongezeko la bei ya mafuta likiibua maswali chungu nzima, hatua iliyosababisha Rais William Ruto kujaribu kuuzima moto huo kwa kutangaza kupunguzwa kwa ushuru wa mafuta ili kudhibiti bei.
We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase, because we want to cushion the people of Kenya from fuel prices.
Rais ambaye yuko katika ziara eneo la Gusii akidokeza kuwa serikali imefanya kila liwezalo kuwaokoa Wakenya wasiteleze kwenye bei ya juu ya mafuta, akisema bei hiyo ingekuwa juu zaidi.
Tumetoa pesa ya serikali bilioni 6.5 ya kufanya subsidy ya mafuta hapa Kenya. Tumerudisha chini ile mambo ya VAT kuhakikisha kwamba tuna moderate mambo ya mafuta hapa Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya tutafanya juu na chini. Nchi zingine nikiongea na nyinyi hawana mafuta hata katika pumps zao.
Aidha, Rais William Ruto hakuwasaza wapinzani wake akiwakejeli kwa kuitisha maandamano kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini.
Mafuta imeongezeka na imeongezeka duniani kote. Wanataka kufanya maandamano hapa Kenya. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Itakuja chini? Si lazima tutumie akili kupunguza gharama ya mafuta.
Rais Ruto aidha alikamilisha ziara yake ya Kisii kwa kutoa hakikisho kuwa serikali itatimiza ahadi zake kwa Wakenya. Katika kaunti ya Kirinyaga, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki pia aliendeleza ziara ya maendeleo na kuwaonya wapinzani dhidi ya kuwapotosha Wakenya.
Ndugu zetu wanatembea hapa mlimani, hapa Mount Kenya, na wakifika katika kaunti wanaanza kutusi viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi. Mimi nataka kuwaambia hao ndugu zangu, hiyo tabia wakome.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Muungano wa upinzani umetishia kuandaa maandamano kote nchini iwapo Rais William Ruto hatapunguza ushuru kwa bidhaa za mafuta nchini. Viongozi hao aidha wamemkashifu rais wakidai kuwa anahusika kwenye sakata ya uagizaji wa mafuta. Na kama anavyoarifu Emmanuel To, viongozi hao wanadai kuwa rais anafaidika na ongezeko hilo la kihistoria la bei ya mafuta. Naarifiwa taarifa hiyo iko njiani. Tuendelee mbele na swala hili zima kuhusu bei ya mafuta, ambapo tunaangalia bei ya mafuta ya mataifa mengine hapa nchini ikilinganishwa na bei ya mataifa mengine barani Afrika. Lakini kabla ya hapo, hebu tuangalie taarifa hiyo ambayo inazungumzia kuhusu viongozi wa upinzani wakilalamika kuhusu bei ya mafuta.
Licha ya hakikisho la rais kuwa serikali imefanya kile liwezalo kuwalinda wananchi dhidi ya gharama ya juu zaidi ya mafuta, viongozi wa upinzani wanadai kwamba Rais William Ruto ndiye anayevuna zaidi kutokana na ongezeko la kihistoria la bei ya mafuta nchini.
Following the April 14, 2026 price adjustment, Mr. William Ruto will earn a profit of Kenya shillings 5 per every liter consumed by the people of Kenya, or the equivalent of 2.5 billion Kenya shillings.
Gachagua akidai bei hiyo iliongezwa wakati waziri wa kawi Opiyo Wandayi aliposafiri kwenda nje ya nchi.
These prices were negotiated in Dubai, and if you recall, that is why Opiyo Wandayi was not available when he was summoned by Parliament, as he was negotiating these prices in Dubai.
Unajua, huku tulikuwa tukisema jamaa huyo aende one term, lakini wanaulizana hii one term jameni itafikika?
We should not just be asking Opiyo Wandayi, we should be asking William Ruto himself. You are conflicted, Mr. President. How much is enough for you, Mr. President?
Muungano huo sasa ukitaka serikali ya Rais William Ruto kufutilia mbali mpango wa uagizaji wa mafuta wa G2G, kuondoa ushuru wa shilingi 7 kwa kila lita ya mafuta, kuondoa ushuru wa VAT kwa mafuta, kujiuzulu kwa waziri wa kawi Opiyo Wandayi na waziri wa biashara Lee Kinyanjui, kuondolewa kwa ushuru wa nyumba na kuondolewa kwa ushuru wa NSSF. Na iwapo serikali itapuuza, basi watalazimika kuchukua hatua zaidi.
Mr. William Ruto, you must immediately direct the Speaker of the National Assembly, your sycophant, to convene a special sitting of Parliament within 7 days to address the following urgent issues, failure to which the United Government shall call for national mass action.
Revenue and expenditure estimates, what we call the budget estimates, will be tabled before the House of Parliament not later than 30th of this month. And therefore, our call for a special sitting and be considered during this special sitting.
We've discussed this matter considerably. If this issue is not dealt with, this matter of oil, I think we haven't seen the worst yet in terms of the direction our economy is going to take.
Haya yanajiri huku viongozi wengine wakiwemo kinara wa chama cha ODM Dr. Oburu Oginga wakitaka serikali kutafuta mbinu ya kuwakinga Wakenya kutokana na gharama ya juu ya mafuta.
Amount of money to cushion the public against these high prices is what I would ask the government to consider.
If really they wanted to make a change, at one time, VAT was at 8%. Because of this additional burden, I think VAT should be introduced, decreased.
My friends in government, Kenyans will not continue to shoulder the burden of your greed through the dealings of G2G.
This is the right time to call for maandamano. That maandamano that we used to say. Mbadi kupata kazi ilikuwa nini?
Viongozi wa upinzani sasa wanasema matakwa ambayo wameibua lazima yatekelezwe na Rais William Ruto, la sivyo wataelekea barabarani kuhakikisha kwamba wanawakinga Wakenya dhidi ya madhara ya kuongezwa kwa bei ya mafuta. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Karen, Nairobi.
Ongezeko la bei ya mafuta nchini limesemekana kusababishwa na vita vinavyoendelea katika eneo la Ghuba. Hebu sasa tuangalie bei ya mafuta hapa nchini Kenya ikilinganishwa na mataifa mengine katika eneo hili la Afrika Mashariki. Tunaanza na hapa nchini, bei ya petroli kwa sasa lita moja ni shilingi 206.97, dizeli ni shilingi 206.84. Hebu tuangalie bei ya huko Uganda ambapo lita moja ya petroli nchini Uganda ni shilingi 188.67, hiyo ikiwa shilingi 18 chini ya bei ya Kenya. Dizeli 186.93, shilingi 20 chini ya bei ya Kenya. Tuelekee kule Tanzania ambapo bei ya petroli nchini humo ni 190 ikiwa ni shilingi 16 chini ikilinganishwa na Kenya, na dizeli ni 189 kwa lita moja. Tuelekee nchini Rwanda ambapo bei ya petroli ni shilingi 203 ikiwa ni shilingi 3 chini ya bei ya Kenya, na dizeli ni 194.9 katika taifa la Rwanda. Na tuelekee nchini Burundi ambapo bei ya petroli ni 172.64 kwa lita na bei ya dizeli ikiwa 169.5, hii ikiwa ni shilingi 37 chini ya bei ya Kenya. Bado tunasalia na masuala yanayohusu mafuta ambapo kamati ya kawi katika bunge la Seneti imepanga kumhoji waziri wa biashara Lee Kinyanjui na wasimamizi wa kampuni ya One Petroleum Limited kuhusiana na sakata ya mafuta duni. Wakizungumza huko Mombasa baada ya ziara kwenye hifadhi ya mafuta ya KPRL na kituo cha kusambaza mafuta cha Kenya Petroleum, kamati imedai kuwa bado mafuta yaliyotiliwa shaka yako kwenye hifadhi ya mafuta chini ya ulinzi mkali huku uchunguzi ukiendelea. Tuungane naye Francis Mtalaki na maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Baada ya kufanya ukaguzi na uchunguzi katika bohari la mafuta la KPRL na kituo cha kusafirisha mafuta cha kampuni ya Kenya Petroleum eneo la Kipevu kuhusiana na sakata ya mafuta duni, kamati ya Seneti imeibua maswali mengi kuhusu yaliyojiri na sasa wakimtaka kumhoji waziri wa biashara Lee Kinyanjui ili kufafanua ni kwa misingi ipi alitoa ruzuku ambayo inatajwa kuwa chanzo cha mafuta hayo kuingia humu nchini.
Tunaona pia ni makosa ile idara ambayo haina hiyo function ya kuangalia standard ya mafuta kuitisha waiver, hiyo ilikuwa makosa na ndio ilifanya hiyo mafuta ikaingia. Na ni kweli hiyo mafuta haikuwa mzuri, na saa hii tumeelezwa kwamba hiyo mafuta imetengwa, imewekwa mahali na itatolewa kwa market. Kwa hivyo hatutarajii kwamba hiyo mafuta itakubaliwa iingie kwa market.
Hatujui ni sababu gani walifanya hivyo, lakini jana tukiwa na mkutano walisema walikuwa wanaomba ile inaitwa nini, security ya mafuta kwa nchi, kwa sababu ya ile shida iko kwa between the Gulf region. So walikuwa hawataki mafuta ipotee kwa nchi yetu, but you see the quality haikuwa mzuri.
Katika uchunguzi wao, kamati hiyo pia inalenga kuwahoji wakurugenzi na wamiliki wa kampuni ya One Petroleum Limited walioingiza mafuta nchini. Kulingana na kamati hiyo, mafuta hayo hayajaingia kwenye soko na bado yanasalia kwenye mojawapo ya hifadhi za mafuta, huku lengo kuu likiwa ni kurejesha mafuta hayo yalikotoka.
They are coming to our committee next week on Thursday. One Petroleum Limited, the CS Energy and Petroleum, the CS Trade and Industry are coming to our committee next week, including the board chair for EPRA and Kenya Pipeline Limited.
Na tunataka hata Kenya Port, tumewaambia zile gaps tunaona katika hiyo multi-agency team. Hata goods in transit, hiyo mafuta ikiwa kwa transit lazima waichunge, ikiingia ikae transit mpaka mwisho, mpaka itoke eneo la Kenya, ndio isisemwe ni transit kisha inaingizwa kwa market ya Kenya.
Japo kamati hiyo haikueleza ni vipi au lini mafuta hayo yatarejeshwa, tandabiliwa ni muda wa shughuli hiyo kufanyika, huku kamati hii ikidai kuwa taifa lina mafuta ya kutosha.
What we expect, if it is established, then it is upon Kenya Pipeline Company Limited and the owner of the product and Kenya Port Authority to ensure the owner shifts it Ships back the product to where it came from.
Meli 8 zimeratibiwa kutia nanga katika siku 14 zijazo, moja tayari ikiwa imewasili bandarini na mafuta tani 37,000. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.
Taarifa yake Mtalaki inatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe. Mengi zaidi ni hivi punde, usiende mbali. Karibu tena. Washukiwa 170 wanaohusishwa na visa vya uhuni kwenye mikutano ya kisiasa wanazuiliwa na polisi katika kaunti ya Trans Nzoia. Hii ni kufuatia tukio la Jumamosi mjini Kitale ambapo wahuni walijaribu kuvuruga shughuli ya usajili wa wapiga kura na kuathiri shughuli za kibiashara. Haya yanajiri huku waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akisema idara ya polisi inaanza kutoa mafunzo maalum kuhusu jinsi ya kukabiliana na vurugu na wahuni. Na kama anavyoarifu Willy Lusige, Murkomen anadai kuwa wanasiasa wanawatumia vijana kuzua vurugu.
Siku chache baada ya wahuni kuvamia na kujaribu kuvuruga mkutano wa vijana waliokuwa wakijisajili kupiga kura mjini Kitale, maafisa wa polisi wamewakamata washukiwa 170 wanaodaiwa kuhusika na uvamizi huo katika msako mkubwa na kupata zaidi ya simu 200 pamoja na silaha.
Wale wengine ambao wako na makosa kidogo kidogo leo wamefikishwa mahakamani.
Polisi wamesema baadhi ya washukiwa ni wahalifu sugu, wakiwemo wafungwa waliotoroka korokoro ya polisi mwezi Januari, na kuonya kuwa msako huo utaendelea hadi wote wakamatwe.
Wale wahuni ambao wanatumika goons, kama vile ilivyoshuhudiwa siku ya Jumamosi, baadhi tumepata na wale wamebaki bado tutawatafuta mpaka tuwapate.
Wakati huo huo, waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen alizuru eneo la Embakasi ambapo mafunzo kwa makurutu wa polisi yanatolewa. Murkomen amesema wanasiasa ni tishio kuu la usalama nchini, akidai wanawasajili vijana katika magenge ya wahuni kusababisha machafuko.
Political leaders particularly are expected to ensure that they keep our country safe have become the greatest threat to our security as a nation. That threat surrounds around recruitment of young people. They use them to cause chaos in the name of goons and gangs.
Murkomen akisisitiza hali hiyo imelazimisha idara ya polisi kurekebisha mitaala yake, ikiwa ni pamoja na kuwapa maafisa mafunzo kuhusu jinsi ya kukabiliana na vurugu za umati pamoja na wahuni.
And therefore, crowd management, crowd control, use of force, including the legal and constitutional principles on when you can be able to use force, have become part and parcel of the training.
Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja akiwahimiza maafisa kuzingatia sheria na haki za wananchi katika utekelezaji wa wajibu wao.
The only way to survive and enjoy your employment as a police officer is by upholding discipline. Any contrary behavior will be very detrimental to you and your career progression.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na uchunguzi wa kamati ya afya katika bunge la kitaifa kuhusu tuhuma za biashara haramu ya viungo katika hospitali ya Mediheal umeiondolea lawama hospitali hiyo. Ripoti ya kamati hiyo hata hivyo imefichua mapengo katika usimamizi wa huduma za upandikizaji viungo nchini. Ripoti iliyowasilishwa na kamati hiyo bungeni haikupata ushahidi wowote wa uvunaji haramu wa viungo. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, kamati hiyo imependekeza mabadiliko ya sheria ili kudhibiti upandikizaji wa viungo.
Kamati hiyo inayoongozwa na Daktari James Nyikal ilizindua uchunguzi wake takriban mwaka mmoja uliopita baada ya waziri wa afya Aden Duale kusitisha huduma za upandikizaji figo katika hospitali ya Mediheal mjini Eldoret. Kamati hiyo inasema ilipokea maoni na kuwahoji mashahidi na kushauriana na taasisi za serikali kati ya mwezi Juni na Novemba mwaka 2025. Kwa mujibu wa kamati hiyo, uchunguzi wao haukupata ushahidi wowote kuwa hospitali hiyo ilikiuka maadili ya kitabibu. Hata hivyo, kamati hiyo inapendekeza kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya Mediheal pamoja na hospitali nyingine mbili za St. Luke's na Oaktree mjini Eldoret ambao walitajwa katika sakata hiyo. Ripoti hiyo hata hivyo inaonya kuwa mfumo wa kisheria na usimamizi wa upandikizaji viungo ni dhaifu na hujatekelezwa ipasavyo, na sasa inapendekeza sheria mpya ya kina ikiwemo kuanzishwa kwa mamlaka ya kitaifa ya upandikizaji viungo na mfumo wa wazi wa ugawaji.
Pia imewataka tume ya IPOA na ile ya maadili ya kupambana na ufisadi kuchunguza madai ya uzembe ya polisi na wadhibiti katika kushughulikia malalamishi ya awali kutoka kwa wananchi. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Wakulima wa mhogo eneo la Pwani wamekuwa wakihangaishwa na ugonjwa wa mchirizi kahawia pamoja na wadudu waharibifu. Ni jambo ambalo limekuwa likiwasababishia hasara kubwa na kuwakosesha mapato. Katika kaunti ya Kilifi, mashamba ya majaribio ya mhogo ulioboreshwa vinasaba yanazidi kuvutia msisimko mkubwa, huku wakulima wakifuatilia kwa karibu mafanikio yake na kutathmini uwezo wa kuongezea mavuno na mapato. Dennis Otieno anaangazia hayo katika kilimo cha mihogo ya GM wiki hii.
Licha ya uwezo wake wa kustahimili ukame, wadudu na magonjwa bado husababisha hasara kubwa kwa wakulima wengi wa mhogo katika ukanda wa Pwani.
Ile mwaka wa kwanza nilikumbana na magonjwa mpaka nilipoanza kuvuna mhogo nilipoteza kila kitu kwa sababu ilikuwa imeingiliwa na ugonjwa ile brown, so nikapoteza kila kitu, mbegu pamoja na roots zake.
Hizo challenge huwa zinatukumba sana kwa mambo ya mbegu ile ya mihogo ambao haiwezi kupandika tena, sababu ile virus ikiweza kumea katika ama ikisambaa katika ule mhogo, basi ule mhogo mzima au hautambuliki.
Katika mashamba ya majaribio eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, kilimo cha mihogo iliyobadilishwa vinasaba na ambayo inajulikana kama kinga kuu kinaonyesha kunawiri. Aina hii ya mhogo imebuniwa ili kukabiliana na ugonjwa wa mchirizi kahawia, ugonjwa hatari unaoshambulia mizizi ya mihogo na kusababisha ukungu ndani ya mhogo.
Tuko na variety ama aina 8 ya mhogo yenye tumeboresha na tunaita kinga kuu, na tumethibitisha kuwa uko na mazao mingi na uko na manufaa mengine kama high starch content na pia high dry matter content.
Ile concern wameweza kusema ni kuwa hii cassava yenye huwa wanapanda ina magonjwa na sana sana huwa wanapoteza mazao yote shambani.
Ikilinganishwa na mihogo ya kawaida, mhogo wa kinga kuu una uwezo mkubwa wa kustahimili wadudu na magonjwa. Baada ya miaka iliyojaa hasara tele, wakulima wengi sasa wanaanza kufikiria upya kilimo cha mhogo kwa kutumia teknolojia ya GM.
Nimepata picha ya kwamba mhogo sasa itakuwa inapatikana ile ambayo sasa imethibitishwa kwamba ni mzuri na ni haina ile magonjwa ambayo pengine na ingeweza tena kunifanya nirudi pale pale kwa zile changamoto.
Manake mimi nina shamba yangu nilikuwa nimeamua kupanda hata ekari 8 nzima, lakini ile kiangazi cha mwaka jana ikanitatiza, lakini sasa nimejitolea.
Kama itahalalishwa na ipite na iwe sawa kwa wakulima wetu, basi hii mbegu itakuwa ya manufaa, manake itazidisha mazao ya wakulima wetu, na mbali na hivyo tunasema ni kilimo biashara.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Kenya imemaliza katika nafasi ya pili kwenye kinyang'anyiro cha FIFA Series baada ya kushindwa 2-0 na Australia kwenye fainali iliyochezwa muda mfupi uliopita uwanjani Nyayo. Awali timu ya India ilimaliza katika nafasi ya tatu baada ya kuipiku Malawi mabao 3-2.
Playoff. Keeper well off her line. Can anyone capitalise? It's over the line. And India have their first goal of the tournament. Irene Kamalo steps up. Curling ball! Exceptional! Well, they may have wanted the penalty. They didn't need it in the end. Wicket. As well to keep the ball at her feet. Singh maybe there. Singh! And India lead again. And it's a goal that's been coming for Avika Singh. This corner quickly, as they tend to do. That swinging ball. Lifted forward and in!
Right place, right time for Deborah Henry. Big chance for India, big goal! And they lead once again. A penalty shootout was looming on the horizon. And that is that.
Mengi kuhusu fainali hiyo ya mchuano wa FIFA Series ni katika taarifa za saa 3. Na kukumbusha tu Kenya imeshindwa 2-0 na Australia kwenye fainali hiyo, lakini ni kongole kwa Harambee Starlets kwa kufanya vyema na kufika katika hatua hiyo ya fainali. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi kukuaga na kukumbusha tu kuwa ligi ya mabingwa barani Ulaya mkipenda Champions League inaendelea leo usiku, ambapo Arsenal itakuwa mwenyeji wa Sporting Lisbon katika uwanja wa Emirates. Usisahau kwamba Arsenal ilikuwa imeshinda 1-0 nchini Ureno, na kuna mechi kadha nyingine moja pia inatarajiwa. Hebu nikumbusheni nani mwingine huko kwa hiyo fainali nyingine, robo fainali nyingine, Real Madrid na Bayern Munich. Nakumbushwa kwamba hapo jana, usisahau kwamba timu mbili zimesonga mbele, PSG na Atletico Madrid. So tuone mambo yatakavyokuwa baada ya mechi ya leo. Arsenal itachuana, iwapo watasonga mbele, itakutana Atletico Madrid, na yule atakayesonga mbele katika mechi hiyo nyingine atakutana na PSG. Na kufikia hapo hatuna budi kukuaga. Naambiwa niseme kwamba kuna timu haikucheza siku 24, lakini sitaki kusema. Wacha nimalizie tu hapo. Hadi wakati mwingine, nakutakia usiku mwema. Kwa heri.